We, my dear friends, nakwambia ile hasira yenye watu wako nayo hapa nje. Watu wako na hasira. Hasira ngine yenye unaangalia hivi unasema kweli sisi wote kama Wakenya tumechoka. Yeah, tumechoka kabisa. Imagine leo leo tu huko Parliament. CS amepigwa, hey, amepigwa vibaya sana. Nakwambia watu wamechoka. Si mwingine bali ni Duale. Na mwenye anampiga ni nani? Ni Kibagendi.
You are being out of order.
We have closed.
You have a conflict of interest.
You have closed your. We have closed your
You are now
I'm not out of order.
hospitals.
We will not allow a hostile.
We have closed your hospitals.
I have no hospital.
We have closed.
Let the
Anywhere, anywhere.
And we will charge you.
Everybody knows.
And we will charge you
chairman make
That is the strategy you use to try and hide.
in court. And we will charge you.
You need to answer a question. Charge me.
I will answer.
Charge me.
Honorable Kibagendi,
You cannot be
You cannot
Honorable Kibagendi, Honorable Kibagendi,
intimidating members here. We are not your children.
Honorable Duale, Honorable
Unakuja kutusomea hapa. Who are you?
Honorable Duale, let me take this.
Chair,
No, we
Governor,
you need to bring a bit of order.
will not allow you. Just because you are the president's
let me take this.
You are the extortion.
friend, we will not allow you.
You cannot extort us.
Are the extortion. You are the thief. You are stealing from SHA.
Kibagendi, you are out of order.
I'm not extorting
You are
You are extorting.
from anyone.
out of order, Honorable Kibagendi.
You and your friends are stealing
We
You are out of order.
from SHA.
have closed your office, hospitals, and we will, and if possible, we will charge you in a court of law.
Where? Where? I don't own a hospital. Anywhere. You can charge me. You can charge. I don't own a hospital. You are the people stealing from SHA.
No.
You and your friends.
Bring your impeachment.
And you are saying we are extorting
Honorable Kibagendi, Honorable Kibagendi,
Bring your impeachment.
just because we are asking you questions?
we'll ask Honorable Kibagendi to actually stop.
Yeah.
Honorable Kibagendi,
We will not allow you to intimidate us
Listen, listen.
Honorable Kibagendi,
with your nonsense.
We have closed two of your hospitals and we'll close more.
Honorable Kibagendi, you made your point.
We will not allow you.
Honorable Kibagendi, Honorable Kibagendi,
We have closed two of your hospitals and we'll close the third one.
I don't own a hospital anywhere.
Honorable Kibagendi, please.
We will close the third one.
This is nonsense, Chairman.
Honorable Kibagendi, you can,
We cannot allow a hostile witness to come here.
the chair, I'm chairing this, and I asked
Do you?
You are not chairing.
you.
He is the one who is chairing. He is telling you what to do.
No, no,
It is true. You are intimidated by this man.
no, no.
Just because he's a president, Kenyans need to know Duale is messing up health.
You are. We are going to.
He is here to, he's asking where is the vice chair?
We have closed two of.
Is it in your place to ask where the vice chair is?
Honorable Kibagendi, you are out of order. You are
You are bitter.
We will not allow you.
out of order.
You are bitter, but we will close your hospitals.
You are out of order.
I don't own a hospital anywhere.
You are bitter, but we will close.
That is the strategy you are trying to use to silence us.
We will write to the speaker.
What you do, produce evidence that I own a hospital.
You cannot own facilities and sit in the committee.
You are the one who should not be in this ministry. Your company is stealing from SHA.
The sergeant at arms,
Yours.
We will write to the speaker.
escort Honorable Kibagendi out.
You should not be in the health committee because of conflict of interest.
We escort Honorable Kibagendi out.
You cannot be in this committee.
Escort the Honorable Kibagendi out.
Yes. And I think
You are living on borrowed values.
Order, Chair.
Now, Honorable Cynthia,
And you have no moral.
But Honorable Chair, Honorable Chair.
let us proceed.
Kuwa huyu Duale amekula pesa ya SHA, amenyanyasa Wakenya. Meaning hata sio sisi peke yetu tunanyanyaswa. Unajua my good people, watu wamekuwa wakilia sana. Watu wamekuwa wakiongea, oh, sijui SHA, sijui SHA is not working, SHA haifanyi. Mtu unagonjeka, unafika pale hospitali, unaambiwa lipa pesa ya mwaka mzima. Mtu analipa kabisa pesa ya mwaka mzima, bado inabidi utoe pesa mfukoni uweze kutibiwa. Kumbe si kwetu tu peke yake, ni kila mahali, ni kila Mkenya amenyanyaswa hivyo hivyo. Sasa leo Kibagendi aliamua kuwa kama ni mbaya ni mbaya. Hakuna venye utaongea ongea hapa, hakuna venye utakuja hapa utudanganye danganye, utuambie ambie mambo ambayo hayatuingii kwa akili, na wewe ndiwe the cause of everything. By the way, it's good. Kibagendi amefanya vizuri sana. Maana sisi kama Wakenya, generally sisi wote, sidhani kama kuna hata mmoja ambaye anafurahia na chenye kinaendelea. Sijui, labda mniambie. Labda uniambie kama wewe uko sawa, we ni Mkenya kabisa, Uko hapa Kenya, unaishi hapa na sisi na uko sawa according to SHA. I'm very sure hakuna Mkenya hata mmoja ako sawa mwenye anasikia kuwa ako sawa kabisa na story na SHA. Kila mtu ako na hasira, kila mtu ako na mauchungu with what SHA is doing. Na hii ndio imepelekea Kibagendi kukasirika, Kibagendi kusikia vibaya sana na kuamua kuwa kama ni hii mkutano ni heri iishe, ni heri isimamie hapa, lakini niweze kusimama na ukweli, which is good. Mi sioni shida hapo, maana sisi wote tumekuwa tukilia, sisi wote tumekuwa na hasira ile. Hata nimeona mwingine akisema kuwa hata angemshika na amtupe pale nje hadisafu hata kuongea anything. Anyway, hayo ndiyo yanaendelea. That's the breaking news right now. CS Duale is in danger, na hii ni ya kujitakia tu, maana vile mlisikia Kibagendi aliweza kumwambia kuwa nyinyi, meaning si yeye peke yake, ni yeye na hao wengine wote ambao si mmoja, si wawili, si watatu. Akawaambia kuwa nyinyi ndio mnapeleka pesa ya SHA, mnaiweka, mnajigawia, mnaiweka kwa maakaunti zenu, mnajiwekea nyinyi wenyewe, ilihali kuna Wakenya hapa nje wanalia. Anyway, kama tungepata watu kama tatu hivi ama sita wapigane tu vita kama yenye Kibagendi amepigana leo, wasimame tu na ukweli kuwa acha ukweli usimame kuwa ukweli, angalau hata tungekuwa tumesaidika. Anyway, we unaona aje? We ulisikia aje? Hebu niambie. Na ukiniendelea kuniambia hapo comment section, kindly, kama hujanisubscribe pia, can you do so? Subscribe for me and thank you kwa wale ambao mmenisubscribe pia, nawashukuru sana na muendelee kubarikiwa. Na kama bado hujafanya hivyo, angalia hapa chini, hiyo jina imeandikwa subscribe, finya hapo na uendelee kubarikiwa, na make sure you put the like in this video. Niwekee like yako hapo, and that's the only support you can give me, ili niweze kukuletea as many breaking news as I can. Anyway, niambie wewe unaona aje, au was the reaction, au can you see, wewe unaona aje Kibagendi amefanya aje, amefanya vizuri, amefanya vibaya according to you, but according to me anauliza vizuri, maana huyu Duale ndiye anajua pamoja na hao wengine, yeye ndiye anajua kile ambacho kinaendelea kwa hii SHA, na hii SHA ndio imefanya watu wengi wamekufa, watu wengi wamehangaika. Mtu anahangaika kabisa hadi anashindwa aingilie wapi. Anyway, my good people, kiendelea kuniambia maoni yako hapo, jua nakupenda sana, and let's meet on the next video.